Katika PM Sports News hii leo, Simba yaahidi kuifanyia kitu mbaya Wydad Athletic katika robo fainali ya mchezo wa kwanza siku ya Jumamosi. Rais Samia ampongeza Gabriel Geay kwa kufanya vizuri katika mashindano ya Boston Marathon. Lakini kimataifa, Klopp asema ushindi dhidi ya Leeds ndio mechi bora kwake katika msimu huu, na Golden State Warrior wafanya vibaya katika mchezo wa pili mfululizo mechi za mchujo wa NBA. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi mwana michezo wako naitwa Juma Idi, na nikualike tu tuende katika viwanja vya michezo kupata taarifa za kutwa nzima ya hii leo katika medani ya kimichezo, tukianza na taarifa ya kwanza ya hapa nyumbani ambapo timu ya Simba imesema kwamba ina deni la mashabiki wake la kuingia nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, na lengo kuu likiwa ni kwamba ni lazima watimize hilo na watalazimika kuweza kuifunga mabingwa tetezi Wydad siku ya Jumamosi katika mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika kuelekea mchezo huo, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema walichokifanya mwaka 2003 kwa Zamalek kinawezekana hata kuwafanyia Wydad Casablanca. Taarifa zaidi huyu hapa Ahmed Ali wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea katika ratiba ya mchezo huo.
Watu wanataka kumwangalia mnyama atarudia historia yake ya mwaka 2003, historia ya kumvua mtu ubingwa 2003. Waandishi wengi wadogo wadogo bado pengine mlikuwa hamjazaliwa ama mmezaliwa lakini wadogo bado. Ukweli ni kwamba mwaka 2003 Simba Sports Club tulipangwa na Zamalek. Zamalek ya moto kweli kweli. Zamalek haishikiki. Zamalek bingwa Afrika. Zamalek alikuwa anapiga kila mtu. Zamalek akapangwa na Simba Sports Club. Kila Mtanzania akawa ameshaiondoa Simba mashindanoni. Kasoro Simba wenyewe tukaamini tunavuka kwenda hatua inayofuata. Ngoma likapigwa hapo shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa. Tukatoka hapo tukaenda kummalizia nyumbani kwao Misri. Mpaka hii leo Zamalek hajawahi kuwa na akili sawa sawa, alivurugwa kweli kweli baada ya kumfanya kitu kibaya mwaka 2003.
Ikumbuke kwamba Simba walifanikiwa kutinga hatua ya robo fainali baada ya kumaliza katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi C nyuma ya Raja Casablanca, hawa pia wakitokea kule Morocco. Kila la heri Simba Sports katika mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya Wydad Athletic kutoka kule nchini Morocco. Mbali na hilo, tukienda kwingineko katika mchezo wa riadha ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amempongeza mwanariadha Gabriel Geay kwa ushindi wa pili kwa kushika nafasi ya pili katika mashindano ya riadha ya kimataifa ya Boston yaliyofanyika nchini Marekani. Mheshimiwa Samia amesema jitihada za Gabriel zimeijengea heshima Tanzania na kuongeza kuwa serikali itaendelea kuwaunga mkono wana michezo. Gabriel Geay alishika nafasi ya pili kwa kutumia muda wa masaa 2 dakika 6 na sekunde 04 nyuma ya Mkenya Evans Chebet alishika nafasi ya kwanza aliyetumia muda wa saa 2 na dakika 5 sekunde 56, akipishana sekunde chache sana. Gabriel pengine angeweza kufanya vizuri. Tunamtakia kila la heri, kujipanga vizuri katika mashindano ya msimu ujao ya Boston Marathon, atuletee ile nafasi ya kwanza ama kuchukua ile medali ya dhahabu. Tukiachana na hilo, twende katika taarifa za michezo kimataifa moja kwa moja. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema mchezo wa ushindi wa bao 6-1 dhidi ya Leeds United ilikuwa ni mechi yake nzuri sana kwa msimu huu kwa kikosi chake cha Liverpool. Wekundu hao walifunga mabao 6 kutokana na mikwaju 7 iliyolenga lango, huku Mohamed Salah na Diogo Jota wote wakifunga mara mbili, huu ukiwa ni ushindi wa kwanza kabisa katika mechi tatu zilizopita za ligi tangu mapema mwezi Machi walipoifunga Manchester United. Kikosi cha Klopp kimeweza kuifunga Bournemouth bao 9-0 na Manchester United bao 7-0 katika msimu huu, lakini Mjerumani huyo anaamini kwamba katika mchezo wa jana dhidi ya Leeds katika uwanja wa Elland Road ndio mechi yake bora zaidi katika msimu huu hapa wa 2022-23. Tuelekee kwingine katika ligi hiyo ya kule nchini England, lakini kwa upande wa kiwanja ambapo Manchester City wamewasilisha maombi ya kupanga kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa Etihad kwa dau la paundi milioni 300. Klabu hiyo itataka kuongeza uwezo wake wa sasa kutoka watazamaji 53,000 hadi kufika watazamaji 60,000 kwa kupanua eneo la jukwaa la kaskazini. Eneo hilo lina mashabiki 3,000 huku duka jipya la klabu likijengwa pia katika mpango huo na jumba la makumbusho litaongezwa. Hoteli yenye vitanda 400 pia Zimependekezwa katika mradi huo mpya kwenda kwa halmashauri ya jiji la Manchester. Etihad ilijengwa kwa mara kwanza katika michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2002 na imekuwa uwanja wa nyumbani wa mabingwa wa ligi kuu tangu 2003, na uwanja huo unashika nafasi ya 5 katika viwanja vikubwa bora kabisa vya ligi kuu ya soka kule nchini England. Tuelekee katika taarifa za NBA ambapo Sacramento Kings waliwashinda mabingwa tetezi Golden State Warriors kwa vikapu 114 kwa 106 na kuchukua uongozi wa michezo miwili katika mechi za mchujo wa NBA katika ukanda wa Mashariki. Ni mara ya kwanza kabisa kwa Warrior kupoteza mfululizo tangu fainali za NBA mwaka 2019. Alikuwa ni De'Aaron Fox pamoja na Domantas Sabonis, kila mmoja akifunga alama 24 kwa wafalme hao The Kings katika kituo cha Golden One huko Sacramento. Katika mchezo mwingine wa Jumatatu, mechi za mchujo wa NBA walikuwa ni Philadelphia 76ers wakichukua uongozi wa 2-2 katika mechi za mfululizo wa ukanda wa Mashariki kwa kuwafunga Brooklyn Nets kwa vikapu 96 kwa 84. Michezo hiyo yote miwili itarudiwa siku ya Alhamisi kuelekea katika zile game tatu, ama mchezo wa tatu. Nakumbuka michezo hii inakuaga na michezo 7, game zake ni 7, ukipoteza mechi 4 ujue umeshatoka. Kwa hiyo hapa kila mtu anaongoza 2-2, Philadelphia akiongoza 2-2, lakini pia Kings hawa wakiongoza 2-2 dhidi ya Golden State Warriors. Kwa hiyo itakuwaje katika mchezo wa tatu siku ya Alhamisi kwa wale mashabiki wa NBA? Endelea tu kutazama PM Sports News, utakuwa ukipata matokeo ya NBA, zile mechi za playoff. Tumalize katika mchezo wa tennis ambapo mchezaji namba 1 duniani Novak Djokovic amesema kiiko chake cha mkono wa kulia hakiko katika hali nzuri kabla ya mashindano ya Srpska Open huko katika nchi ya Bosnia Herzegovina. Djokovic mwenye umri wa miaka 35 alifanyiwa upasuaji katika maungio hayo mnamo 2018 na kufungwa bandeji wakati alipopoteza katika mchezo wa Lorenzo Musetti katika mechi za Monte Carlo Masters wiki iliyopita. Srpska Open ni mashindano ya mwisho kabisa ya mshindi mara 22 wa Grand Slam kabla ya French Open kuanzia ama kuanza tarehe 28 ya mwezi Mei. Mtazamaji, mwisho wa taarifa za michezo kutoka hapa PM Sports News, lakini kabla hatujaondoka nikwambie tu katika video yetu ya leo, ili hapa ni tukio ambalo linatukumbusha enzi zile Bernard Morrison wakati anakuja Yanga alikuwa akiupanda panda mpira. Sasa jamaa naye hapa alikuwa akiupanda mpira, huku ni kupoteza muda ni kiukweli. Hebu angalia kwanza,
Nope. Nope.
huku ni kupoteza muda. Anapoteza muda yani kama dakika moja hivi anauchezea mpira, unaona namna hiyo. Huku ni kupoteza muda. Nakumbusha enzi ya Morrison, na alishakuonywa pia na mashabiki walikuwa wanapenda kipindi kile, lakini pia waamuzi kwake ilionekana kama vile ni kupoteza muda katika mchezo. Mtazamaji wa PM TV katika PM Sports News, endelea tu kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya burudani pamoja na michezo. Kuna Sports Gear, lakini pia kuna PM Sports News, kuna vipindi vya burudani, makala za storytelling, vipindi vingi tu unakuwa unavipata hapa. Usikose kuendelea kusubscribe ili uweze kupata, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia tembelea katika mitandao yetu ya kijamii kule katika Twitter, Instagram pamoja na TikTok kwa jina la PMTV TZ. Mimi naitwa Jumaidi, mwanamichezo wako. Bye bye.